Naibu Kabidhi Wasii Mkuu Bi Irene Lesulia amesema kuwa Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini RITA umeanza kufanya maboresho yenye lengo la kuimarisha utoaji wa huduma na usimamizi wa bodi za wadhamini pamoja na ufilisi. Hayo ameyazungumza hii leo mkoani Morogoro wakati akifungua kikao kazi cha kuandaa andiko maalum la usimamizi wa bodi za wadhamini na ufilisi. Aidha, Bi Lesulia ameongeza kuwa tangu RITA ianzishwe hakukuwa na mradi mahususi ambao unalenga kuimarisha usimamizi wa bodi za wadhamini pamoja na shughuli za ufilisi, na hivyo kuandaliwa kwa andiko hilo kutawezesha kuwa na fedha za miradi ya maendeleo kwa ajili ya kuboresha usimamizi wa bodi za wadhamini pamoja na shughuli za ufilisi.
Ndugu washiriki, kama mnavyofahamu, tangia RITA ianzishwe hakujawahi kuwa na mradi mahususi ambao unalenga kuimarisha usimamizi wa bodi za wadhamini pamoja na shughuli za ufilisi hapa nchini. Maeneo haya yamekuwa yakitengewa fedha ndogo katika bajeti za kila mwaka, hivyo kuathiri ufikiwaji wa malengo yaliyopangwa na taasisi. Hii ni fursa pekee iliyotokea kuhakikisha tunakuwa na mradi ambao utawezesha kuwa na fedha za mradi wa maendeleo kwa ajili ya kuboresha usimamizi wa bodi za wadhamini pamoja na ufilisi Tanzania Bara. Ndugu washiriki, napenda niwaambie jambo moja. Tunapata malalamiko mengi sana kutoka kwa wananchi katika eneo la ufilisi pamoja na udhamini. Hivyo tunahitaji maboresho makubwa kufanyika katika maeneo haya. Na moja ya changamoto zilizopo ni pamoja na ufinyu wa bajeti na watumishi. Hivyo hii fursa iliyojitokeza kwetu ya kuanza kuandaa andiko la mradi wa kuimarisha bodi za wadhamini na shughuli za ufilisi nchini ni jambo jema sana. Ndugu washiriki, napenda kuwafahamisha kuwa Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini umewasilisha miradi miwili kwenye wizara yetu ya Katiba na Sheria ili iwasilishwe Ofisi ya Waziri Mkuu kwa ajili ya kuingizwa katika miradi ambayo itatekelezwa na serikali ya awamu ya sita kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha mwaka 2025 hadi 2030. Miradi hiyo ni pamoja na mradi wa uendelevu wa usajili wa matukio ya vizazi ulioboreshwa awamu ya pili na kuimarisha usimamizi wa bodi za wadhamini na shughuli za ufilisi Tanzania Bara. Hivyo muelewe umuhimu wa mradi huu kwa kuwa wakala utatumika kutolea taarifa katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Ndugu washiriki, kwa namna ya kipekee naomba niwakumbushe pia ukaguzi uliofanyika wa fedha kwa mwaka 2023/24, hoja zilizotolewa kwa upande wa ufilisi na udhamini zimejikita katika kushindwa kutekeleza majukumu ya usimamizi wa bodi za wadhamini kutokana na ufinyu wa bajeti na watumishi. Swala la watumishi tunaendelea kulifanyia kazi. Swala la ufinyu wa bajeti limepata suluhisho kwa kuwa mnaandaa mradi mahususi ambao utawezesha kuwa na fedha za kutekeleza majukumu ya usimamizi wa bodi za wadhamini pamoja na ufilisi Tanzania Bara. Ndugu washiriki, tunahitaji usimamizi wa bodi za wadhamini uimarishwe na kuwezesha kutatua changamoto mbalimbali zinazoendelea kutokea ambazo kama sheria zingekuwa zinafuatwa tungeweza kupunguza kwa kiasi kikubwa changamoto ambazo tunakabiliana nazo wakati wa utekelezaji wa majukumu yetu. Tuna bodi za wadhamini zaidi ya 4,500. Kati ya hizo ambazo zinatekeleza shughuli zake kwa kufuata misingi ya sheria, kanuni na taratibu hizo hazifiki asilimia 60. Hii inaonyesha tuna haja ya kuwa na mabadiliko makubwa kuzifanya bodi za wadhamini zifate sheria, kanuni na taratibu ambazo zimewekwa ili tuweze kufikia malengo na makusudi yaliyopo mbele yetu katika kutekeleza majukumu yetu. Ndugu washiriki, ninaomba nielekeze mambo yafuatayo. Kwanza, watumishi wote mliofika hapa Morogoro, Kwa ajili ya kazi hii, mjitoe kwa hali na mali kuhakikisha mnatoa ushirikiano wa kutosha ili kufikia malengo yaliyotuleta hapa Morogoro. Pili, sehemu ya ufilisi na udhamini. Mhakikishe changamoto zote zinazohusiana na usimamizi wa bodi za wadhamini pamoja na ufilisi mnaziweka wazi ili wataalam katika uandishi wa mradi huu waweze kujua kwa kina na vile vile kupata suluhisho sahihi ya kutatua matatizo kupitia mradi tunaoenda kuandika au kuandaliwa. Tatu, watumishi wote mliofika mfanye kazi kwa kujituma kwa hali ya juu kuhakikisha andiko hili linakamilika ndani ya siku 5 tulizojipangia ili liweze kuwasilishwa kwenye kikao cha management na nje ya wakala kwa ajili ya kuanza kutafuta rasilimali fedha za kutekeleza kazi zilizopangwa. Mkumbuke kuwa maandalizi ya mpango na bajeti kwa mwaka wa fedha 2025/26 yanaanza Disemba mwaka huu. Nne, andiko litakaloandaliwa libainishe vyanzo vya fedha zitakazotumika katika utekelezaji wa shughuli zitakazobainishwa kuanzia mapato ya ndani na yale ambayo siyo ya ndani. Na mwisho, baada ya hili andiko, mfikirie kuja na maandiko mengine katika maeneo ambayo yanahitaji kuwa na miradi ya maendeleo ili wakala iweze kuwa na miradi mingi ya kutatua changamoto mbalimbali za utekelezaji wa majukumu yetu, tukiwa na lengo la kuwafikia wananchi wote na wananchi waweze kupata huduma bora. Ndugu washiriki, baada ya kusema hayo, naomba nitamke kuwa kikao kazi hiki cha kuandaa andiko la usimamizi wa bodi za wadhamini na ufilisi Tanzania Bara kimefunguliwa rasmi.
Baada ya kufungua kikao hicho, timu ya wataalamu wa ndani wa RITA wakaanza kazi mara moja ya kujadiliana na kuainisha maeneo yote yatakayohitaji kufanyiwa kazi wakati wa kuandaa andiko hilo.